Mtazamaji wa Supa TV, hapa ndipo ambako historia imekwenda kuandikwa. Rais wa klabu ya Yanga anajulikana ni Engineer Hersi, lakini makamu wake ni Arafat Haji, lakini wale wajumbe watano wamejulikana pia katika wajumbe 17. Tunaye miongoni mwa wale ambao wamepata fursa ya kuchaguliwa. Nataka uwarudie tena Watanzania wasikie jina lako, lakini pia nataka uniambie namna ambavyo umepokea matokeo haya. Pia nataka nikupe hongera kabisa ya kuweza kuwa katika wale watano waliochaguliwa wajumbe.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi. Nafikiri ni nafasi ambayo kila mjumbe aliyekuwa amepata nafasi ya kugombea alikuwa anaitamani, alikuwa amejitolea kuifanya hii kazi. Lakini pia ni kazi ngumu sana kuweza kuwaongoza watu ambao wanaona kabisa na wana expectation kubwa sana na sisi. Tunaenda kukuwa na mzigo mzito. Kazi itakuwa ni ngumu kuhakikisha kwamba tulivyowaahidi au vipaumbele vyao ambavyo wanavipenda na wanavihitaji vinatimia. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wenzangu tutafanya hii kazi, na kwa sababu mimi ni mwana Yanga na mimi napenda furaha, basi tutaweza kushirikiana pamoja na wanachama ili kujaribu kusogea ambapo tulipokuwa tumefikia.
Kizuri ni kwamba wewe wote mlikuwa washindi 17, wote mlikuwa washindi, lakini ilibidi walipatikane watano katika lile kundi la watu 17 ambao mmeshinda. Nataka uzungumze na wale ambao wamekosa hii nafasi. Wewe umeipata, lakini wale pia ni wanayanga.
Uongozi kwenye taasisi kama hizi ni muda mfupi. Kwa mujibu wa katiba yetu, uongozi sisi ni miaka 4. Kwa hiyo ukikosa wakati wa huu unaweza ukajaribu tena wakati mwingine, lakini hii haikuondolei wewe kuwa mwanachama, haikuondolei wewe kuwa shabiki wa timu yako, haikuondolei wewe kuendelea kuitumikia klabu yako. Kwa hiyo hizi ni nyakati ambazo kama ulivyoona kuna waliokuwepo mbele yetu ambao walikuwa wanatuongoza, umefika muda wao na sisi tukaomba ridhaa. Kuna demokrasia sana kwenye klabu ya Yanga kwamba wanaongoza watu mpaka kipindi fulani, alafu kipindi kingine wanakuja wengine, namna hiyo tunakuwa tunapokezana. Kwa hiyo mimi majukumu nitayatekeleza, lakini pia wale ambao hawakupata hii nafasi tunaweza tukaendelea kushirikiana nao pia, kwa sababu ni wanayanga wenzetu na sisi lengo letu ni kutengeneza furaha kwa Wayanga wote na kuipa timu mafanikio.
La mwisho ni kuacha ukapumzike. Hotuba ya kwanza ya Mheshimiwa Rais Engineer Hersi Said imesikika hapa. Nataka nikusikie maoni yako ulipoisikia hotuba ya kwanza ya kiongozi wako.
Nimefarijika kuwa sehemu ya uongozi wa kwanza kwa mabadiliko tulioyafanya. Tumekuwa kwenye historia ya klabu yetu kwamba sisi ndo tumekuwa wa kwanza baada ya kufanyika transformation, na tuna mengi ya kwenda kuyatekeleza. Lakini Hersi Said kama mnavyomjua ni mtu ambaye ni result oriented. Ni mtu anapenda matokeo, ni mtu ambaye ni mshindani, ni mtu ambaye amejipambanua kwa vitu vizuri, yani vitu vingi, anapenda timu yake na yuko tayari kufanya kazi kwa ajili ya fans wa Yanga, kwa ajili ya wanachama wa Yanga, ili timu ifanye mabadiliko na iweze kupata mafanikio. Kwa hiyo nimefarijika sana kuwa katika sehemu ya hotuba yake ambaye mimi nitaingia ofisini kufanya kazi na yeye.
Katika historia ya maisha yako siku ya leo unaipa thamani gani?
Siku yangu ya leo ni siku kubwa sana. Tangu niwahi kushabikia mpira, niwe mpenzi wa Yanga, sikuwahi kufika level hii kwa kuweka historia kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanachukua dhamana ya kuwahudumia mashabiki wa Yanga kwa miaka 4 ijayo. Kwa hiyo nitawatumikia, nitakuwa royo kwao, na kikubwa ni kutetea maslahi yao kwa ajili ya klabu yao.
Jina lako mara ya mwisho?
Mara kwa jina naitwa Muniri Saidi Selemani na ni sasa hivi ni mjumbe wa kamati ya utendaji.
Nikutakie siku njema na Idi njema na sikukuu njema. Bwana, hii ni Supa TV na huyu ni wale katika watano, ni mmoja wapo. Tunatafuta wengine ili mwana Supa TV wa kwanza kupata neno la shukrani kutoka kwao. Mimi ni Isike Fred, nyuma ya kamera ni Abu Ramadhan. Tupo sana katika ukumbi huu. Asante.